E bwana, mambo vipi? Natumaini u mzima wa afya. Leo niko hapa nataka nikufahamishe kitu kimoja tu ambacho wewe ulikuwa hujakifahamu. Na mimi siku zote ambazo Gift imekaa kimya, umekuwa na mawazo mengi ya kujiuliza, lakini leo nataka nikufahamishe, endelea kuwa nami ufahamu zaidi nini kinachoendelea ndani ya Gift Talent Group. E bwana, ni kwamba Gift Talent Group imeweza kuingia ubia na P Chuma TV kwa ajili ya kufanya kazi ya sanaa. Lengo na madhumuni ni kusapoti vipaji vyote vya wasanii walioko mikoani mbalimbali na wilaya mbalimbali na kata. Lengo ni kusukuma gurudumu la sanaa iweze kufika mbali. Ni kwamba management nzima ya Gift Talent Group pamoja na P Chuma TV wameweza kuungana na kuketi pamoja mezani na kubagaini vitu gani wafanye kwa ajili ya kuweka maendeleo kwa ukubwa zaidi kwa ajili ya manufaa ya Watanzania wanaojishughulisha na sanaa ya Bongo Movie. Endelea kuwa nami ufahamu mengi zaidi. Pichuma TV ambayo iko pamoja na Gift Talent Group mpaka sasa wametengeneza vipindi vitatu. Lengo na dhumuni ya vipindi vitatu ni kuhakikisha Mtanzania unaishi mkoa wa Geita, unaishi mkoa wa Mwanza, unaishi Tanzania nzima, Afrika Mashariki na Kati, unaweza kuenjoy na kupata burudani mbalimbali. Kipindi cha kwanza kinaitwa Ondoa Stress. Nini maana ya Ondoa Stress? Fahamu zaidi neno Ondoa Stress. Ondoa Stress maana yake Pichuma TV pamoja na Gift Talent Group wamekaa wakafikiria, Watanzania wengi wamekuwa na misongo ya mawazo sana, na Watanzania wengi wanahitaji kuondolewa stress. Basi wanaondolewaje stress? Wametengeneza vitu vinaitwa short clip, lakini pia utakutana na vunja mbavu, lakini pia utakutana na misemo ya kila aina. Maana yake ni vitu ambavyo vitakuondolea stress na utajifunza mengi zaidi. Ukitaka kufahamu zaidi nini ya ondoa stress, sasa Mtanzania usichelewe, nenda moja kwa moja katika YouTube channel yako pendwa P Chuma TV, tamanio la Watanzania Afrika nzima na kati na mashariki. Utakutana na kipindi kinachoitwa Ondoa Stress, utajifunza na tumaini, utafurahi, utaenjoy, utacheka. Lakini pia kipindi cha pili kinaitwa Darasa Fanisi. Nini maana Darasa Fanisi? Wameweza kuketi watu hawa wawili P Chuma TV pamoja na Gift Talent Group wakatengeneza kipindi ambacho kitaitwa Darasa Fanisi. Darasa Fanisi litakufundisha Mtanzania ujasiriamali, mapato, biashara gani ambayo unatakiwa uifanye ili kipato chako kiende kwa wakati unaotaka. Unajua wengi wetu huwa tunafanya tu biashara pasipo kujifunza. Unajikuta una mtaji wa shilingi 20,000, unaamua kuanzisha biashara ya nguo. Biashara ya nguo inahitaji gharama kubwa. Unachukua nguo zako za mtumba, by the way, unachukua labda kwa shilingi 5,000 5,000, 3,000 3,000, 3,000 3,000 kwa ajili ya kufanya biashara, unapeleka sehemu ambapo soko haliendani na mtaji wako.